Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika siku nyingine ikiwa ni Jumatatu tunakutana hapa. Nianze tu kwa kukupongeza pia, tunaenda mwishoni mwa mwaka, hatujaumaliza mwaka, lakini tunayo neema, tunaamini kwamba tutafikia mwisho salama, lakini pia tutaanza mwaka mpya salama. Kwa hivyo tunaanza kutakiana heri ya Christmas na mwaka mpya mapema kabisa, wakati tunaanza kuomba mialiko, unajua. Kwa hivyo nikukaribishe, lakini nikwambie tuanze kunifikiria mtazamaji namna gani tutasherehekea pamoja, lakini kubwa zaidi ni kuhongereshe, lakini pia niseme tu ya kwamba bado tuna siku chache kuelekea mwaka mwingine, na bado una nafasi pia ya kukamilisha mipango yako na mikakati ambayo ulikuwa umejiwekea katika mwaka 2020, hasa katika maisha yako binafsi, kiuchumi, kielimu, hasa katika ndoto kwa ujumla, katika ndoto zako ambazo ulikuwa nazo, ulitamani ufike wapi kufikia mwisho wa mwaka 2020. Usikate pia tamaa kama hukufikia malengo yako ama mipango uliyojiwekea katika mwaka huu. Una nafasi nyingine. Kila siku unapoamka, jua kwamba una nafasi mpya ya kufanya maamuzi mapya na kutafuta njia mpya za kufanikiwa ama kutoka hapo ulipo. Kama ni pagumu, basi ufanye uende sehemu nyingine. Karibu sana. Mimi naitwa Renalda Morabu. Hii ni kwa faida pia ya yule ambaye ndio kwanza anaungana nasi kwa siku hii ya leo kwa mara ya kwanza. Tuko hapa siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Unakaribishwa sana kwa uzuri kabisa kushiriki nasi pia kwa kuingia katika kurasa zetu za Facebook, kuandika Star TV Habari Tanzania, toa kule maoni yako juu ya vipindi mbalimbali, lakini zaidi wakati huo tunakukaribisha katika wasaa wa kibarazani. Tuko hapa kwa ajili ya kijana wa Kitanzania na wa Kiafrika, tujifunze pamoja, tujengeane uwezo, tupeane changamoto ambazo hayo yote kwa upamoja wake yanalenga kumjenga na kumwandaa mtu kiufahamu, hasa katika masuala mazima ya kusimamia maendeleo yake kiuchumi. Na leo tutakuwa tukizungumza kwa habari ya umuhimu wa kuanzisha, kulinda na kukuza mahusiano ya kibiashara. Umuhimu wa kuanzisha, kukuza, kulinda, pia kukuza ama kuendeleza mahusiano ya kibiashara. Hapo chini tumeandika tu maneno mawili, umuhimu wa kuanzisha na kuendeleza mahusiano ya kibiashara, lakini pia liko neno la tatu, kukuza, kuanzisha, kutunza, lakini ama kulinda, pia kuendeleza ama kukuza haya mahusiano ya kibiashara. Kuanzisha ni jambo la kwanza, kuyalinda na kuyaheshimu jambo la pili, lakini pia kuendeleza ni jambo la tatu. Unaweza ukaanzisha ukawa bora katika kuanzisha, vipi katika kutunza, vipi katika kuyaheshimu, ama vipi pia katika kuyaendeleza. Kwa nini uanzishe mahusiano ya kibiashara pengine na potential people, alafu ndani ya siku mbili tatu upoteze hayo mahusiano, na pengine ndio wanaweza wakawa ni watu watakao kusaidia kufikia hatima yako pia ya ndoto ambayo ulikuwa nayo katika eneo fulani fulani ambalo unalifanyia wewe biashara, ama una ndoto ya kufanyia biashara huko. Na katika hilo tuko na mwelimishaji pia anaitwa Emmanuel Nyagabona, ni rafiki yetu, tumekuwa naye hapa mara kadha wa kadha. Siku ya leo pia tumemkaribisha. Nikukaribishe sana Nyagabona. Za kwako?
Asante sana. Njema.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Waendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante, tuko mwishoni mwa mwaka.
Ana vyeo vingi huyu daktari kabisa wa binadamu. Huyu ni mwalimu, huyu ni mwelimishaji wa masuala ya kijasiriamali. Ana vyeo vingi na vingine mimi nimesahau, saikolojia pia.
Ila ukiwa na vingi watu pia wanategemea vingi kutoka kwako.
Na ndivyo Mungu anavyosema pia.
Ukiwa na vingi unadaiwa vingi.
Na vingi utadaiwa vingi.
Kwa hiyo pia kwa utangulizi huo naamini watazamaji wa Star TV wamekwisha pata picha ni mgeni wa aina gani yupo leo, na pengine ni kwa sababu gani nimekuwa nikialikwa vipindi kadha wa kadha, kwa sababu pia kuna mengi ambayo tunaweza
Yeah. Tukajifunza pamoja kupitia wewe. Yes.
tukayapata kwa pamoja. Ndio.
Na mtazamaji, ingia katika ukurasa wetu wa Facebook, andika Star TV Habari Tanzania, pata nafasi pia huko, unaweza kutoa maoni yako huko. Niombe radhi pia hatutakuwa na ile nafasi ya kutoa maoni yetu kupitia namba ya simu kwa muda mfupi tu, siku kadhaa, lakini tutarekebisha hilo. Kuna jambo limekuwa juu ya uwezo wetu, lakini tutarekebisha hilo. Lakini ingia katika ukurasa wetu wa Facebook, toa maoni yako huko, andika Star TV Habari Tanzania. Tunajua kabisa timu ya online inatusaidia kuweka kipindi hicho huko, na wewe pia utapata nafasi ya kutoa maoni, lakini kubwa zaidi tunalenga wewe kujifunza, utoke na kitu. Umuhimu wa kuanzisha, kulinda na kuendeleza mahusiano ya kibiashara, hilo ndio tuko nalo hapa mezani.
Naam.
Mahusiano ya kibiashara.
Watu tulizoea mahusiano, unajua
Changamoto kubwa tunayopata ni kuanza kudadafua. Tunatumia maneno rahisi kwenye kuandaa mada, unatumia maneno rahisi sana ambayo mtu anapaswa kuelewa. Sasa changamoto inaanzia pale kuanza kuchukua yale rahisi, utafute mwingine rahisi zaidi ya yale ili kuelezea mada iliyo rahisi.
zaidi ya yale.
Lakini anyway, kwa kifupi, mahusiano ni maelewano baina ya watu wawili ama zaidi, maelewano ambayo yanakuwa na mlengo fulani. Sasa tukienda kwenye mahusiano ya kibiashara, maanake ni maelewano na makubaliano ambayo wanayaweka kwa ajili ya mtazamo wa kibiashara. Wanakwenda katika mlengo wa kibiashara na kwa mahusiano ya kibiashara, maana mahusiano tu kama mahusiano ni nyanja pana. Sasa haya ni mahusiano ambayo yanalenga kukuza uchumi wa kila mmoja wapo. Yani ni aidha unakuwa na mahusiano na mtu ya kibiashara kwamba wewe umsaidie na yeye anakusaidia, sawa, mnufaike wote pamoja.
Mwisho wa siku kila mtu ana kitu amepata kutoka ule muungano wenu.
Aidha wewe unufaike kwa biashara yako kwenda na yeye anufaike kwa huduma unayompa. Inawezekana, kwa sababu mahusiano ya mtu na mtu kwa kibiashara inaweza kuwa mahusiano ya mtu na mteja wake, yanaweza kuwa mahusiano ya mtu na mdhamini wake, yanaweza kuwa mahusiano ya mfanyabiashara na taasisi nyingine ambayo nayo inafanya biashara ambayo wanakwenda pamoja.
Exactly.
Inaweza kuwa kikundi na kikundi. Kuna hadi mahusiano ya kibiashara ya nchi na nchi. Kwa ni maelewano baina ya pande mbili, inaweza kuwa mtu mmoja ama kikundi cha watu ama taifa kwa ujumla wake na taifa jingine kwa ajili ya kuendeleza biashara.
Kuendeleza biashara kwa manufaa ya pande zote.
Naam. Yes.
Okay.
Pande zote mbili zinufaike.
Umuhimu wa kuanzisha, kulinda na kukuza ama kuendeleza mahusiano. Kuna watu wanakuwa na mahusiano ya muda mfupi wakiwa wameridhia kabisa kwamba haya ni mahusiano ya muda mfupi, si mpaka labda kitu kitokee kiafanye kuyakatisha yawe mafupi. Wameridhia kabisa mahusiano yetu sisi ni miezi 3, mahusiano yetu sisi haya ya kibiashara ni miezi 6. Kwa nini sasa tuzungumzie kwa picha ya jumla kwamba kuanzisha, kulinda pamoja na kuendeleza mahusiano ya kibiashara?
Sababu ni kwamba tunapoanzisha mahusiano yako, mahusiano ya muda mfupi na muda mrefu kama ulivyosema. Mahusiano ya muda mfupi ni pale ambapo unaweza kuta mfano kampuni mbili zinashirikiana kwenye tenda fulani, ambayo hiyo tenda ilihitaji mtu mwenye uwezo wa kuwa na mtaji wa kiasi fulani, wakachanganya mitaji yao wakapata ile tenda. Halafu hiyo tenda labda ni ya miezi 6. Ikiisha miezi 6 kila mtu anarudi kufanya kazi kwenye eneo lake. Hayo ni mahusiano ya muda mfupi, au unasema ni kama makubaliano au mkataba wa muda mfupi wa kibiashara. Lakini kuna mahusiano ya muda mrefu ambayo watu ama wafanyabiashara wanakubaliana wao kwenda, lakini kuna mengine hayana makubaliano, kwamba wada wamekaa chini wakaandika, ni marafiki pengine nje ya biashara, hatimaye wakajikuta mahusiano yao ya nje ya biashara wanakuja kuyaleta kwenye biashara zao, zinakuwa biashara rafiki. Kutokana na mahusiano yao rafiki wa nje, wanakuja kuweka biashara, zinakuwa biashara rafiki na wanaendelea kusaidiana hivyo, kila mmoja anamsaidia mwenzie anapokutana na changamoto na wanaendelea. Sasa ili biashara ikue na kufikia malengo ya ambayo ni malengo ya ukuaji wa biashara, ni malengo ya kila mfanyabiashara anayeanzisha biashara, anategemea kuona biashara yake inakuwa na inafika kiwango cha juu cha mafanikio ya kiuchumi. Sasa ili ikue, siri mojawapo ni mahusiano. Yaani huwezi kutoka hapo ulipo kibiashara kama huna mahusiano thabiti, kwa sababu mahusiano thabiti yanajenga imani. Watu wakikuamini ndio sasa na biashara yako inakuwa, kwa sababu mtu ukishakuwa na mahusiano naye mazuri yanajenga imani thabiti. Imani thabiti dhidi yako na dhidi ya biashara yako yanaifanya biashara yako inakuwa. Ni ukweli kwamba wewe na biashara ni vitu viwili tofauti, ni kweli, lakini ambacho kinakuja kuleta ugumu ni kwamba hatuwezi, wewe unaiwakilisha biashara yako, lakini biashara yako inaweza isikuwakilishe wewe popote. Kwamba kwa mfano mahakamani unaweza kwenda wewe kwa niaba ya kampuni, lakini hakuna siku itaenda kampuni kwa niaba yako, kwa sababu kampuni haina miguu, haina mikono, haina macho, haina masikio. Yule ni mtu wa kisheria, kampuni ni mtu wa kisheria, wewe ni mtu halisi au mtu asilia, natural person. Sasa wewe kwa sababu muda wote unaiwakilisha kampuni, ni vigumu sana kujitenga tabia zako Na mahusiano yako yataathiri biashara moja kwa moja. Ukiwa ni mwizi, ukiwa ni jambazi, ukiwa mkorofi, ukiwa na tabia zisizofaa kwenye jamii, hata biashara yako pia jamii inatumia tabia zako yani tabia zako mbaya zinaipa koti biashara yako kuonekana biashara ya mtu mbaya. Kwa hiyo tabia zako na jinsi unavyohusiana na watu ina athari chanya ama hasi kwenye biashara yako. Ndio maana kuna umuhimu wa kuanzisha mahusiano. Kuna mahusiano baina ya mtu na mtu ya kirafiki yasiyokuwa ya kibiashara. Sawa? Lakini kuna mahusiano ya kibiashara moja kwa moja. Kuna mahusiano ya kirafiki yanayokwenda kuzaa mahusiano ya kibiashara pia. Inawezekana. Lakini sasa cha msingi kikubwa, haya mahusiano yanabebwa zaidi na tabia yako kwanza, mienendo yako kwenye jamii. Unapaswa kuwa mtu mwenye mienendo inayofaa, mienendo bora, ili hata ukienda kuungana na mtu kibiashara unaaminika. Sasa kama uaminiki kwenye jamii, ukienda kutafuta mtu wa kushirikiana naye kwenye biashara atakimbia, anajua utamdhulumu, anajua jamii haitanunua bidhaa kwa sababu anajua wewe ni una tabia mbaya kwenye jamii. Kwa hiyo ni vizuri tabia za kwako, mahusiano kwanza yanaanza na wewe.
Kwa tafsiri yake ni kwamba si rahisi Nyagabona ukaanzisha mahusiano na mtu wa taifa jingine. Wewe uko hapa Tanzania alafu ukaanzisha mahusiano na mtu wa taifa jingine, pengine mnafahamiana
Ni rahisi,
pengine mlikutana kabisa, lakini hamkukaa pamoja, ukajua huyu ana saidi hii na hii, anaamini sana hapa, haamini sana hapa, ana madhaifu haya na nguvu hii, na mimi nina hiki, yani mkakopu mkafahamiana.
Mahusiano
Sasa kumbe kwa tafsiri ya hicho unachokisema, maana yake ni kwamba si rahisi Nyagabona, ama si sahihi tuseme Nyagabona kutoka hapa na kwenda kuanzisha uhusiano wa kibiashara na mtu aliye mbali ambaye hawezi kumfanyia utafiti na kujua ni mtu wa aina gani katika jamii.
inawezekana, ila hayo mahusiano yenu lazima yajengwe kisheria sasa.
Okay.
Manake hapo mtakwenda, kwa sababu mahusiano yoyote yanajengwa katika msingi wa uaminifu, trust. Hakuna trust, hakuna uaminifu, hakuna mahusiano. Yao ya kibiashara yoyote yale, hata mahusiano ya kindoa ni trust. Hakuna uaminifu, hakuna mahusiano. Sasa kama ni wewe na mtu wa nje, manake kuna vitu ambavyo mtajadiliana na kuna vitu ambavyo utavihitaji ya kuhakikishie ili ujiridhishe wewe kwamba kweli anashughulika na vile vitu. Utahitaji kuona usajili, utahitaji kuona anatambulikaje nchini kwake, kuona ofisi yake, labda mawasiliano yake, anapatikana wapi, physical address, ufuatilie katika serikali yake, uone mamlaka husika zinamtambua, mamlaka za biashara kwenye nchi yake zinamtambua. Kuna watu wanaagiza magari kutoka let's say Japani, China, na wao wako Tanzania na hawajawahi kwenda Japani wala China, hawafahamiani, lakini kwa sababu ya wamejiridhisha na wakaingia makubaliano ya kimkataba ambayo yeye yule wa Japani au wa China au wa nchi nyingine kajiridhisha kwamba huyu mtu ambaye nafanya naye biashara hawezi kunidhulumu, amesajiliwa Tanzania, anatambulika, akiuliza kwenye mamlaka husika, labda akiuliza BRELA, akiuliza wapi, anapata details za yule mtu kwamba huyu mtu kweli ana mtaji wa kiasi fulani, anakwenda na wewe ukiuliza kwenye mamlaka za nchi yake zinakupa kwamba huyu mtu kweli ana kampuni hii, ana mtaji wa kiasi hiki, anafanya biashara hii hii. Sawa, hapo mnaenda kwenye makubaliano ya kisheria.
Pengine wakati kabla hujaenda mbali na hicho hicho, tujue sasa misingi ya mtu katika kuanzisha mahusiano na mtu mwingine kibiashara, ama kampuni na kampuni nyingine kuanzisha mahusiano ya kibiashara, ama mtu at least ya mteja na nani, mteja na mfanyabiashara, inaweza ikawa inaeleweka kwa sababu pengine msingi mkuu ni huduma nzuri.
mteja na
Lakini labda sasa mimi na wewe tunataka tufanye biashara, mimi na wewe sio wateja tena, labda tunataka tufanye wote tu, labda tushirikiane katika biashara, ama yani kuna namna ambavyo wote tutatengeneza kitu kimoja kitakachotupa faida wote.
sawa
Sawa.
Misingi mikuu ya kuzingatia ama ya kuwekewa vipaumbele zaidi mwanzoni kabla ya kuanzisha hayo mahusiano ni ipi?
Ya, cha kwanza nimesema mahusiano yote yanajengwa kwenye misingi ya imani, sawa? Lakini imani hii inaletwa na vitu, inaletwa na kusikia, si ndio? Sasa kabla, cha kwanza ni lazima umfahamu vizuri mshirika wako, umfahamu vizuri, lakini pia muwe na lengo moja, kwa sababu inawezekana kwenye biashara tukawa tuna malengo tofauti, lakini mimi nina lengo A, wewe una lengo B, lakini njia ya wewe kufika lengo A na mimi njia ya kufika lengo B lazima tupite njia moja. Kama tunaelekea njia moja, muwe na uelekeo mmoja.
Hapo sawa, mnaweza kuwa na uhusiano mzuri wa kibiashara kama mnaelekea njia moja, kwa maana mna mitazamo inayofanana. Sawa, cha kwanza. Lakini cha pili ni lazima mfahamiane vizuri. Kufahamiana vizuri ni kufahamiana kijamii na kufahamiana kisheria. Kuna watu ambao wana makubaliano ya kijamii, ndio yale sasa kijamii ni kwamba mimi na wewe tunafahamiana, ni marafiki wa muda mrefu, au ni majirani nyumbani, ama ni majirani kwenye biashara, kutokana na ile misingi ya kufahamiana kijamii. Sawa, lengo ni kufahamiana aidha kijamii ama kisheria, kwa sababu kijamii ni hiyo jinsi ambavyo tunafahamiana kirafiki, ni ndugu, tumesoma wote, tunafanya biashara eneo moja, sawa. Lakini tofauti na hapo ni kufahamiana kisheria. Kampuni yako imesajiliwa, inalipa kodi stahiki. Maana sio tukaungana alafu nikajikuta wewe una deni la kodi huko nyuma, ikajikuta unganiko letu tunakuja kubanwa kwa sababu ya madeni yako ya kodi nyuma.
Kabla hujaendelea, je, kama mtu mimi labda nina deni huko nyuma kwenye biashara yangu, lakini mimi na wewe tunakuja kwenye makubaliano ya biashara mpya tofauti na ile nilikuwa nayo, usajili wake ni mpya tofauti na biashara nyingine.
Kama ndio maana nikasema tufahamiane kwanza.
Okay.
Kama una madeni nyuma na mimi pengine sina deni, tukubaliane tuone, je, hii biashara tunayoanzisha haitabeba deni lako? Kwa sababu kuna yale makubaliano ya muda mfupi, lakini kampuni yako inabaki ya kwako na mimi nabaki kampuni, tumeungana tu, lakini kila mmoja imebaki najitegemea. Hayo madeni yako yanabaki ya kwako, madeni yangu yanabaki ya kwangu. Lakini kama tumeungana kwa kuua kampuni yako na mimi naua ya kwangu, tunaunda kitu kipya, manake madeni yako yameingia kwangu na madeni yangu yameingia, yani tumeshare kitu, madeni yako yamekuwa yetu pamoja na madeni yangu mimi yamekuwa ya kwetu pamoja, kwa sababu kampuni ile ya kwanza ya kwako haipo tena na kampuni ya kwangu haipo tena, iliyopo ni mpya. Manake mapungufu ya nyuma tumeyabeba sisi. Lakini kama tumekubaliana kwenye jambo moja tu na kampuni yako inabaki kama ilivyo na ya kwangu inabaki kama ilivyo, kodi yangu nalipa inavyotakiwa na wewe unalipa inavyotakiwa, maana yake baada ya huu mkataba tutaachana, kila mtu atakwenda ataendelea na taratibu zake, maana yake madeni yako yanabaki ya kwako. Ndio maana nikasema tufahamiane vizuri. Je, hiki tunachokifanya tunaenda kuunda kitu kipya kabisa, tunaua vya mwanzo, ama kila cha mwanzo vya mwanzo vinabaki na kila mmoja anaanzi, tunaungana kwa muda tu kwa ajili ya malengo fulani, baadaye kila mtu ataendelea na cha kwake. Sawa? Na tukishafahamiana vizuri sasa, kama hivyo kisheria umesajiliwa, unalipa kodi, kwenye kupitia kulipa kodi nitajua una madeni kiasi gani, kupitia madeni yako na miamala yako nitajua unaaminika. Sawa? Kwa sababu inawezekana kule imefika hatua wewe ukopesheki, uaminiki tena. Umepoteza trust kwenye taasisi za kifedha na nini, huna uaminiki tena. Kampuni yako ime collapse, tuseme imefele, huna namna. Sasa unakuja kwangu ili tuungane, mimi kwangu nalipa kodi vizuri, ninatambulika, ninaheshimika huko serikalini, sina shida. Alafu unataka tuungane, maana yake imani sasa ya mimi kukuamini wewe kwenye swala la fedha. Inawezekana nikakuamini kama rafiki yangu, tukawa tunaelewana, tunacheka vizuri, lakini kwenye swala la fedha sasa tunakuja ni fedha ni document. Fedha ni maandishi. Fedha, biashara na mimi na mahusiano ya mimi na wewe ni tofauti na biashara zetu. Sasa tunapokwenda kwenye biashara twende kwenye maandishi, ni swala la kisheria, tukaone je, sheria zinasema nini, unaaminika kwenye eneo hili la biashara? Nisije nikaingia kumbe unatafuta na wewe ni kama unatafuta kunitapeli. Twende lengo moja alafu unitapeli, pengine huko nyuma umetoka una historia hiyo. Umeona? Ndio maana sasa hata ukiangalia kwa mfano hata kwa nchi, kwa mfano kampuni ya umeme kuna wakati inachukua umeme kutoka makampuni mengine. Tunaona labda wanakuja sijui Simbioni sijui nani wanakuja, either ananunua umeme kutoka kwao au kwa anaangalia anaaminika. Sije kuwa anakuja tu kutaka kufanya biashara na mimi ili apate credit ya kuaminika kupitia mimi, kumbe yeye tayari ashapoteza uaminifu na hawezi kuendelesha biashara yeye kama yeye peke yake, haiwezekani. Umeona? Kwa cha pili ni kufahamiana. Kufahamiana ndo uwanda mpana. Cha kwanza lengo moja, cha pili kufahamiana kwa mapana zaidi.
Pamoja na mimi kufahamu na wewe kunifahamu, lakini in general ni sifa gani anatakiwa kuwa nazo mtu ambazo unatakiwa kuanzisha naye mahusiano? Yaani unapaswa kuwa na mahusiano, una uhusiano wa kibiashara na watu wa aina gani?
Okay.
Naweza nikakufahamu lakini kumbe sijui aina hiyo ya mtu ambayo nimeshaifahamu bado haifiti kwenye hiki ninachotaka kwenda kuanzisha naye biashara. Lakini kwa picha tu ya jumla, labda kuna zile sifa ambazo hazifai mtu kuanzisha naye mahusiano. Mtu huyu ana sifa hizi, Mtu ana sifa hii ni sahihi.
Okay.
Sasa hapo tunakwenda twende kwa undani zaidi sasa kwamba biashara ni kama tuweke, nimesema kuna vitu viwili, kuna biashara na wewe, hao ni watu wawili tofauti kisheria. Kuna mtu halisi na mtu wa kisheria. Mtu wa kisheria ni biashara, mtu halisi ni wewe. Sasa niwachukulie nyinyi kuwa watu wawili tofauti, kwa mfano wewe na biashara yako. Sasa biashara pia tunaitemu kama mtu. Sasa tukichukulia biashara kama mtu, na yenyewe inakuwa na sifa zake, sawa, na wewe unakuwa na sifa zako. Sasa ili mtu aendelee anahitaji kuhusiana na watu wa aina gani, na ili biashara iendelee inahitaji kuhusiana na watu wa aina gani? Biashara yoyote duniani ni sawasawa na mtu, na ili aendelee anahitaji kuhusiana na watu aina tano. Yaani kwa wale watu wa theology wanasema matawi matano ya huduma, ambayo huduma ni moja. Matawi matano ya huduma. Ni tukija sasa kwenye habari za uchumi tunasema biashara ili iendelee, au mtu yeyote duniani, haijalishi ni biashara au ni mtu. Nimesema biashara ni kama mtu. Kwa hiyo sifa hizi ambazo watu ambao wanatakiwa biashara awe nao ndio sifa za watu ambao wanatakiwa mtu awe nao ili aendelee kwa sehemu yoyote alipo, azungukwe na watu wa aina tano. Cha kwanza kabisa, mtu wa aina ya kwanza kabisa azungukwe na mashujaa wake. Uwe na mashujaa wako. Mashujaa wako kwa maana gani? Tukija kwa wewe na kwa biashara, mashujaa wako ni watu ambao wako tayari kubeba risasi kwa ajili yako. Yaani ukisema Renada personally, mtu yuko tayari yeye apigwe risasi kwa ajili yako kwa sababu anakuamini, amejenga trust na yuko ni shujaa wako.
Yesu yo.
Unanielewa? Yes. Sasa biashara pia inahitaji watu wa namna hiyo, watu ambao wako tayari kuchukua riski, kuwajibika, kubeba burden, kubeba misukosuko kwa ajili ya ile biashara. Kuwe na mashujaa wa biashara yako, ambaye shujaa wa kwanza ni wewe. Sawa?
Hapo nikiongezea, je, what if nikisema watu wenye ndoto ya kufanana na wewe
Wanaweza kuwa na ndoto kufanana na wewe lakini wasiwe tayari
kupigania hiyo ndoto?
Yes, unakuwa na watu ambao wana ndoto sawa na wewe lakini hawako tayari kuipigania hiyo ndoto, kuipigania biashara. Yaani kwa mfano nitakutolea tu mfano wa kawaida kwamba wewe mtu ambaye unakuta yuko tayari kuchukua risasi kwa ajili yako, kwa mfano mzazi wako. Sawa, kwa mtu kawaida tunajua mtu wa kwenye hilo duara la kwanza na watu wa kwanza, mtu ukimwambia haraka haraka atakwambia mzazi wake, baba yake, mama yake. Lakini ukifanikiwa, watu wenye hilo duara la kwanza huwa sio wengi, wachache sana. Ukifanikiwa kupata watatu, umefanikiwa sana. Haijalishi kwenye maisha ya kawaida au kwenye biashara. Manake kama ni mtu ana mwenzi, manake yeye anakuwa wa kwanza. Mwenzi wake anapaswa kuwa wa pili, kwa sababu kile ni kitu ambacho unapata mwenzi ambaye mnashare ndoto. Sawa? Kwa sababu mwenzi wa aina yoyote anamsapoti mwenzi. Sawa? Kwamba kama ni mke ni msaidizi wa mume, anakuja kusaidia kujenga ndoto ambayo tayari wanakuwa na maono ya aina moja. Kwa hiyo wa kwanza ni yule mhusika, wa pili ni mwenzi. Sasa ukipata mtu wa tatu ambaye yuko tayari, kwa mfano bahati nzuri ukakuta ni kama ni kampuni ni mfanyakazi, yupo mfanyakazi mmoja ambaye yupo tayari kufa kwa ajili ya hiyo kampuni. Maana yake sasa yuko tayari kufanya kazi bila kujali muda, bila kujali nini, kwa ustawi wa hiyo kampuni. Ndivyo biashara pia inahitaji kuwa na mashujaa wa biashara ambao wako tayari kuriski chochote kwa ajili ya hiyo biashara, kuiona inasimama, haijalishi watatoa muda, watatoa fedha, wako tayari kuitetea kwa namna yoyote. Ukipata watatu kwenye biashara, wakawa watu watatu wako tayari kuipigania hiyo biashara, haiwezi kufa, itasimama kabisa. Watu aina ya pili ni mashabiki ama supporters. Kwenye biashara hawa ni wateja. Mashabiki ni wale ambao wanakusapoti wewe, lakini hawa mashabiki wanakusapoti kwa sababu unafanya vizuri. Siku ukifanya vibaya watakuzomea. Kwenye maisha unahitaji kuwa na supporters ambao kwa sababu unafanya vizuri wanakutia moyo, uzidi kufanya vizuri, uzidi kwenda. Ambao kwenye biashara hawa ni wateja ambao siku zote kwa sababu unatoa bidhaa nzuri wanakushabikia, wananunua bidhaa zako. Lakini siku bidhaa zako zikiwa mbovu wanahamia kwa jirani. Siku ukikosea wanakuzomea.
Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya mtu na biashara. Kwenye biashara hii kundi la pili ni supporters, yani marafiki. Hao ndio wateja ambao wenyewe wanakuja kukuchangia, wanakutia moyo, bidhaa yako nzuri, wanakupa na mawazo ya kuboresha. Tuwekee na kifungashio fulani.
Lakini sio kila mteja kuna mteja anakuja kuona tu jinsi biashara yako, labda ndio mpinzani wako mwingine usiyemjua huko.
Bado tunakwenda sasa. Tunakwenda. Hawa watu wa pili, ili grupu la pili ni muhimu kwa sababu ya kukutia moyo kwenye maisha. Hata kwenye maisha ukikosa watu wa kukutia moyo utakata tamaa, utakuwa huoni unakokwenda. Sawa? Sasa mara nyingi kwenye hili grupu la pili tunajua kabisa wale walio mashujaa wako automatically wanaingia kwenye grupu la pili pia kukutia moyo. Wale mashujaa wa biashara ambao wako tayari kuifia automatically lazima watakuwa wanaitia moyo biashara iendelee. Lakini hao tu hawatoshi. Hili grupu la supporters wanapaswa kuwa wengi. Mashabiki wanapaswa kuwa wengi. Kwa hiyo wateja wanapaswa kuwa wengi, usiwachukie. Katika grupu la wateja, haijalishi wanakuja kununua kwa malengo gani, lakini kwa sababu wanainunua ile biashara manake wanaisupport. Haijalishi ananunua ili akajifunze umetengenezaje, ananunua ili ajawe mpinzani sawa, lakini kasupport biashara. Hao ni supporters, wanapaswa kuwepo kwenye biashara na ndio wanapaswa kuwepo kwenye maisha yako. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye grupu la tatu. Grupu la tatu baada ya kuwa na hawa supporters unao, grupu la tatu ni criticizers, wakosoaji. Ukishakuwa na supporters wengi, ili ufanikiwe unahitaji marafiki. Ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui, sio maadui sasa, wapinzani. Unahitaji wapinzani, sio maadui zako, wapinzani wa kukupa changamoto. Kwa sababu mpinzani sio adui yako. Hata siku moja usimfanye mpinzani kuwa adui yako. Hata Mungu na shetani ni wapinzani, sio maadui. Mungu, ndio maana Mungu anasema mpingeni shetani, kwa sababu anajua sio adui, unampinga. Lakini shida ni kwamba watu wanageuza shetani kuwa adui, wanaanza kumpiga. Shida. Sasa kwenye biashara unapaswa kuwa na criticizers, wakosoaji au wapinzani. Wapinzani wako watakukosoa. Wanapokukosoa ni wale wapinzani siku zote huwa wanakuonyesha umekosea wapi, wanakuonyesha udhaifu wako. Na wapinzani kwenye biashara,
Wanasema usikae sana na yule anayekuambia unachotaka kusikia kila siku.
yes. Sasa wapinzani kwenye biashara ndio wale wafanyabiashara wanaofanya biashara ya kufanana na wewe. Sawa? Wanakupa changamoto. Wanakuonyesha, kwa sababu kama unafunga labda karanga pakiti unafunga ndogo, yeye anafunga kubwa, anakuonyesha ulipokosea kwamba wewe unafunga ndogo, unapaswa ufunge za saizi hii kuvuta wateja. Unanielewa? Wale wanaofanya biashara moja na wewe unatakiwa upate wapinzani ili uendelee kwenye maisha, wewe upate wapinzani ili biashara iendelee.
Wanaongea lugha ya vitendo.
Ukifanya biashara peke yako bila upinzani, bila mtu ambaye anakupa changamoto kwenye eneo lile, huwezi kukua. Kwa sababu gani? Anayekupa changamoto anakupa hasira. Maamuzi yote ya kuendelea mbele yanahitaji hasira. Hapa tunachanganya biashara na saikolojia, vyote vinakwenda kwa sababu tunataka watu waelewe. Maamuzi yoyote duniani ya maendeleo yanahitaji hisia ya hasira. Unanunua gari kwa sababu umenyimwa lifti, kwa sababu kwenye daradara watu wamekubugudhi, kwa sababu umechelewa kazini wamekupigia kelele. Unajenga nyumba kwa sababu mama mwenye nyumba amekusumbua, kodi ya nyumba umesumbuliwa sana, umenyanyasika, umeshindwa kufanya mambo yako mengine pale nyumbani kwa sababu mwenye nyumba amezuia, unaamua kujenga. Kwa maamuzi yote ya kwenda mbele yana asilimia fulani ya hasira.
Uchungu umesababisha.
Hasira ambayo unaweza kuimudu, sio hasira ya kupita kiasi. Hakuna hasira, hakuna maendeleo. Hicho ndio unapaswa kujua. Kwa ndio, hakuna hasira, hakuna maendeleo.
Yaani hamna uchungu, hamna kitu chochote kinachofanya.
Kwa hao wapinzani wanakupa hasira. Hata kwenye siasa, ukiona sijui ACT, Chadema, sijui wanampinga, wanaweka hoja, wanamwambia ulikosea mkataba fulani, ulisaini vibaya, mahali fulani barabara hujajenga, mahali fulani. Wapinzani wanakuonyesha mapungufu yako wapi, uyafanyie kazi. Ukiyafanyia kazi unazidi kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo criticizers, hao wanaokupinga, wanakukosoa ni muhimu sana kwenye kufanikiwa kwenye biashara yoyote. Na hao ni wale ambao ni washindani wako kwenye biashara, wanaokukimbiza, wanakufanya uongeze spidi ya kukimbia kwenda mbele. Sawa? Hao ni grupu la ngapi tumesema? La tatu. Sasa hilo ni grupu la tatu. Tumeanza kwanza kabisa mashujaa wa biashara au mashujaa wako wewe. Nimesema biashara ni mtu. Kwa hiyo tunaposema kwa mtu ndivyo tunavyosema kwa biashara. Grupu la pili tukasema supporters, wanao marafiki wa biashara ambao kwenye biashara ni wateja, wanapaswa kuwa wengi.
Sawa? Alafu ya tatu ni wakosoaji, criticizers au washindani wako kibiashara wanapaswa kuwepo. Usikimbie peke yako, hautakwenda mbali. Sawa? Ehe. Lakini baada ya hapo, ukitoka hapo tunakwenda grupu sasa la ngapi? La nne. Grupu la nne unapaswa kuwa na mentor ama kocha, makocha kwenye maisha. Wewe kwenye maisha unapaswa kuwa na kocha. Kwenye biashara unapaswa kuwa na mtu ambaye amekutangulia kwenye biashara, unayemtizama, unayekwenda kujifunza kwake, aidha kwa kumwendea moja kwa moja, au wengine hatujifunzi kwa kuwaendea, tunajifunza kwa kuona wanavyofanya, wanavyopiga step. Lakini ukipata nafasi ya kuongea na kocha wako ni vizuri. Unaweza kumfanya mtu kuwa kocha bila yeye kujua kuwa ni kocha wako. Sio lazima atambue kwamba ni kocha wako, ila wewe ukimwangalia unaona kabisa huyu kwenye biashara hii kasogea sehemu fulani, ninahitaji kujifunza kutoka kwake. Unakwenda kujifunza kwake. Huyu ni mentor. Bahati nzuri makocha huwa sio marafiki. Unanielewa? Kocha sio rafiki. Kwa mfano tuchukulia kocha wa timu ya mpira. Kocha wa timu ya mpira ni rafiki wa mchezaji pale anapotimiza majukumu tu aliyomtuma. Akifanya kinyume anamweka benchi. Na ndio maana timu ikifungwa anafukuzwa kocha, kwa sababu ameshindwa kuwa monitor wachezaji. Kwa hiyo kocha sio rafiki 100% na wewe. Kocha ni mtu ambaye anaweza kukwambia fanya hiki, hiki usifanye. Fanya hiki, hiki usifanye. Sawa? Kwa hiyo kocha sio rafiki yako. Kocha ni mtu ambaye anakupa maelekezo, anakuelekeza. Huyo ni mentor au kocha. Unapaswa kuwa naye kwenye maisha ya kawaida na kwenye biashara. Kwenye maisha ya kawaida, ili ufanikiwe, lazima huyu mtu wa nne awepo, mentor awepo. Kama huna mentor kwenye maisha, hujui unakokwenda, huna mtu wa kukuelekeza, kwa sababu mentor ni yule aliyekutangulia. Unapita njia ambayo amekwisha ipita. Sasa wewe hupiti mle alimopita yeye kwa 100%, unapita kwa jinsi yako. Ukifanyia marekebisho mapungufu yake unayarekebisha. Unapita kwa jinsi yako, sio una copy na kupaste. Unapita kwa jinsi yako wewe, lakini yeye yuko pale anakuelekeza, pita hapa, pita hapa. Hilo ni group la ngapi? La kwenye biashara. Sasa anatakiwa kuwepo mentor wa biashara ambaye ni rafiki yako au ni mshirika au nani, ambaye biashara yake iko juu, wewe unaifuata. Huyo ni mentor. Unafuata, unapata nafasi ya kuongea naye, mnajadili mawili matatu, anakusaidia. Mtu wa tano sasa, ambaye kwenye maisha na kwenye biashara, nimesema biashara ni mtu, kwa hapa naongelea mtu, watu wawili, mtu wa kawaida ambaye ni mtu halisi na mtu wa kisheria ambaye ni biashara. Mtu wa tano ni mtu mwenye mamlaka, mandatory person, mtu mwenye mamlaka juu yako. Yani hata kwenye mahusiano ya kindoa, ukikuta mtu hana mandatory, hana mtu ambaye anaweza kumwambia acha akaacha, huyo ni mtu hatari. Kama yeye ndio last man, ndio muamuzi wa mwisho kwenye kila kitu, huyo ni mtu hatari, harekebishiki. Na mtu akikosa mandatory, yani mtu mwenye power juu yake, akikosa mtu ambaye anaweza akamwambia acha na akaacha, yani akasikia na akatii, akikosa mtu wa namna hiyo kwenye maisha, anakuwa mtu hatari, anageuka, nasema ni rahisi kuwa monster, ni rahisi kuwa mtu asiyeweza kuratibiwa. Kwa lazima, kwa mfano kwenye kampuni, ndio maana kuna bodi ya wakurugenzi. Kwa pamoja wewe ni mkurugenzi mtendaji, bado kuna bodi ya kuja kukuhoji maswali wewe, inaweza kukuhoji kwa nini umefanya hiki. Ukiangalia wafanyabiashara wakubwa, kwa mfano tu, si mbaya tukichukua mfano Mo, wakati yeye akiwa mkurugenzi, ni mkurugenzi, lakini kuna baba yake amekabidhiwa kampuni akiwa mkurugenzi, kuna baba ambaye alikuwa mandatory person, anaweza kuja kumhoji maswali, kwa nini umefanya hiki, kwa nini umeruhusu hiki? Akimwambia acha hiki ataacha. Sasa hata kwenye kampuni, kwa mtu binafsi kwenye maisha iko hivyo, kwenye biashara iko hivyo, lazima awepo. Kama ni kampuni, kuna bodi ya wakurugenzi ambayo itakuja kumhoji mkurugenzi, na wewe unaweza kuwa ni mmoja wa wakurugenzi, shareholder, lakini kwa sababu uko pale, siku ikikaa bodi, wewe unakaa pale, unaanza kuulizwa maswali, unahojiwa. Sasa kwenye biashara ili pia ipige hatua, lazima awepo mtu mwenye mamlaka kwenye hiyo biashara. Wewe ndio ni mkurugenzi, biashara ni ya kwako. Nani anakuhoji? Aidha ni familia, ni mama yako, ni baba yako, ni mkeo, ni mumeo. Lazima awepo mtu ambaye anaweza kukuhoji juu ya matumizi ya hiyo fedha, anaweza kukuhoji kwa nini biashara haijapiga hatua. Lakini ukiwa ni wewe tu, ukiamua umeamua, final say, hakuna wa kukuhoji, huhojiwi. Manake hata ukitumia fedha vibaya hakuna mtu atakuuliza. Ndio maana kuna zile taasisi za kuaudit, Wakaguzi wa mahesabu wanaweza kuja kukuhoji hata kama ni mkurugenzi, kampuni ni yako, unahojiwa. Haya, hii pesa ilikwendaje? Ulisainije hii? Kwa nini matumizi mabaya?
Hapo waga inakuwaje pesa ya kwako alafu unakuwa audited?
Yes, kwa sababu unaweza kuwa unatakatisha fedha, unaweza kuwa na matumizi mabaya ya fedha, kwa sababu kumbuka, unaposajiliwa na mamlaka za kisheria, sawa, unaposajiliwa na mamlaka za kisheria, serikali pia haihitaji kukuona wewe ukifilisika. Serikali inahitaji wewe uendelee kukua ili uendelee kuajiri watu, waendelee kulipa kodi kwenye mishahara yao, na wewe ulipe kodi kubwa zaidi. Kwa hiyo hata serikali ni mzazi wa biashara yoyote. Serikali ni mzazi wa biashara yoyote. Hataki, ndio maana wafanyabiashara wakubwa huaga hata akitokea mgogoro na nchi unasikia serikali inaingilia kati kumtetea, kwa sababu ametengeneza ajira za watu wengi. Serikali ni mzazi, anamtetea mwanae. Kwa hiyo serikali yoyote ni mzazi. Kwa hiyo hawako tayari kuona mtoto anafariki. Umeanza biashara, wanataka wakuone unakuwa. Wakisha kusajili, wakakupa vibali vya kufanya biashara na nini na nini, unakuja kuwa audited. Wanataka biashara yako ikaguliwe mahesabu ili ikusaidie kukua. Kwanza ulipe kodi kwa ufasaha bila kukwepa, lakini pili uwalipe wafanyakazi wako kwa kiwango stahiki, usiwaibie wasikuibie. Lakini tatu, udhaminike, yani ni kama dhamana, kwa sababu ile hati ya mahesabu unayokaguliwa ni dhamana kwamba unafanya biashara za kisheria, uko vizuri, mahesabu yako hayana shida, unadhaminika. Manake serikali ni mdhamini wako pia, unaweza kukopesheka kwenye nchi nyingine au kwenye taasisi za kifedha kutokana na zile hati ambazo unakaguliwa. Umeona? Lakini pia wanakusaidia kwa sababu wao sasa, wewe ndio mkurugenzi, ndio fedha ya kwako. Ukisema wewe ndio mwisho, manake hakuna mamlaka iliyo juu yako. Unaweza kuchukua pesa yote ukaamua kumzawadia mtu na mtu asikuulize, na biashara ikafa. Biashara ikifa, ajira za watu 300 uliowaajiri leo zinakufa. Serikali inakosa kodi za watu 300, familia zinaanza kupata shida watu 300. Kiufupi, jamii inapata tabu kwa sababu ya maamuzi yako mtu mmoja. Sasa serikali inakuzuia, inabana yale, wanakuja kukuhoji. Kwa hiyo kwenye biashara pia lazima awepo mtu mwenye mamlaka juu yako. Kama hayupo, wewe ni rahisi sana kufilisika na biashara haiwezi kukua. Kwa hiyo biashara yoyote, hawa watu watano lazima wawepo kwenye biashara, wakuzunguke mfanyabiashara. Kama hawapo, una hatari. Na kwenye maisha, kama una hawa watano, una hatari.
Tutarudi hapa baada ya mapumziko, tuambie ipi ni pati ngumu zaidi kati ya hizi tatu. Pengine kuanzisha ni rahisi, lakini kutunza, kuyalinda ikawa ni ngumu, na pengine kulinda ni rahisi, kuendeleza ikawa ni ngumu.
Okay. Kwa ikawa ngumu.
Lakini ninaamini kama mtu anaweza kuyalinda, maana yake anaweza kuyaendeleza. Sasa sijui sasa katika hizi pati tatu ipi ni pati ngumu zaidi ama ni rahisi zaidi, na kwa nini inakuwa hivyo?
Yeah. Tutaona.
Ama huenda ikawa hakuna chochote. Wanasema usirahisishe kitu chochote, kina msingi, yani kina anayemtegemea, kuna huyu anamtegemea huyu.
Kila mmoja anamtegemea mwingine.
Huwezi kulinda ambacho hakijaanzishwa, ndio hivyo.
Na huwezi kuendeleza ambacho hakijalindwa.
Huwezi kuendeleza ambacho hakijalindwa wala kuanzishwa. Tutakuja kujua hapo sasa, wakati na wewe unashakachua au unachakata kwenye ufahamu wako.
Okay.
Mtazamaji, endelea kushiriki nasi pia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kuingia Facebook, kuandika Star TV Habari Tanzania, huko tuko live pia. Mwambie na rafiki yako kama amekosa hii nzuri zaidi hii, kwa sababu yeyote yule anahitaji kushirikiana siku either leo ama kesho.
Yeah.
Kama si kesho basi hata mwakani unaweza ukafikiria kushirikiana na ni lazima, ninaamini uzuri tu ni kwamba tumeambiwa migawanyiko, tumeonyeshwa picha ya mgawanyiko wa ushirika wa kibiashara. Maanake kumbe hata mteja wako anayekula nyanya yako, anayekula karanga yako ni mshirika wako kibiashara kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Kama nyingine, yes.
Yes, huyu ndio unashirikiana naye.
Yule mshindani wako pia.
Ukimharibu leo atatafuta wapi wanauza karanga nzuri zaidi.
Yes.
Yes, baki na sisi, lakini pia endelea kushiriki nasi, ni jambo la kujifunza kwa kila mmoja.
Jamani, Tanzania inajengwa na sisi wenyewe kupitia sauti zetu, na sisi kama kipaza sauti msimu huu tunakuja kivingine. Unakumbuka tulikotoka?
Ndio kuniambia tangu amehamia huku hajafika.
Hajafika kabisa wana huku hajaja kabisa. Sasa tufanyeje? Wiki nani kitaka kunyesha anakimbilia mjini huku.
Hii MT Space ina muda gani hapa?
Ina karne tangu Adamu hajaumbwa ili eneo hali, wewe unaona lina miti.
Na sasa tunasonga mbele kupitia kipaza sauti popote pale ulipo katika mkoa wako,
Horticulture, wazungu wanasema horticulture. Hapa sisi ndio nyumbani kwao.
Wanawaita watu kwenye mkutano wao, wanapika mapilau. Mimi nikiwaita watu sipiki pilau basi hawaji.
Tulikuwa tunakuomba mkuu wa wilaya, chonde, tunaomba uje tusaidie mgogoro uliopo pale.
na wenye mamlaka wanatolea majibu.
Kipitie kwa mtendaji, hata barua ipitie kwa mtendaji.
Tunataka watoto wetu mwakani ifikapo Julai angalau tuwe tumeanzisha shule yetu ya sekondari.
Usikose kutazama kipindi cha Kipaza Sauti kila Jumatatu hadi Jumatano saa 1:30 usiku, Star TV pekee.
Star TV tunazidi kukuletea burudani kiganjani kwako ili uweze kufuatilia filamu, tamthilia kali za kibongo, habari, michezo, dokumentari, vipindi vya watoto na live TV za kutosha. Sasa pakua app ya Star TV Online kupitia App Store na Google Play kwenye simu yako ya mkononi na kisha kamilisha usajili ambao ni rahisi. Sasa nikupe mchongo mwingine. Unaweza kumiliki tamthilia au filamu za kibongo kupitia app ya Star TV Online kwa gharama nafuu kabisa na kwa muda utakao wewe. Fanya hivi, ingia kwenye menyu yako kisha chagua tamthilia au filamu ipendayo na kisha bonyeza nunua kifurushi, ambapo utachagua kiwango kitakacho na mtandao unaotaka kufanya malipo, na hapo utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu utakayoitumia kukamilisha malipo yako kwenye mtandao husika. Baada ya hapo ni burudani mwanzo mwisho. Endelea kufurahia huduma zetu bila kikomo kupitia Star TV Online.
Na mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya mwisho ya Kibarazani. Tunazungumza ama tunajifunza kwa habari ya umuhimu wa kuanzisha, kulinda na kukuza ama kuendeleza mahusiano ya kibiashara. Mimi nilisema tukirudi hapa nitatamani tujue baada ya yale yote mazuri ambayo tumefundishwa, tujue angalau kati ya hivi vitu vitatu kipi ni kigumu sana kuanzisha, kuyalinda au kuyaendeleza. Na pengine nikasema pengine inaweza kuwa rahisi sana kuyaendeleza ama kuyakuza haya mahusiano kwa sababu kuyakuza na kuyalinda inaweza kuwa rahisi kwa sababu kuendeleza ni rahisi kwa sababu tayari umeweza kuyalinda. Lakini vipi kuhusu kuanzisha? Ama tuangalie kimoja kimoja katika hizi pati tatu, kipi ni cha muhimu zaidi? Yote najua ni ya muhimu, lakini kipi ni cha rahisi zaidi kukitekeleza?
Kila kimoja kina ugumu wake, kwa sababu kuendeleza na kutunza vyote vinategemea yameanzishwaje. Mahusiano haya yanavyoanzishwa, mahusiano ya kibiashara ni kama mahusiano mengine yoyote. Ni sawa na, yani ukisema mahusiano ya kibiashara, chukulia mahusiano ya mtu na mwenzi wake.
Kuyaanzisha kuna changamoto zake, lakini yakishaanza kuja watu wengi ndoa nyingi zinavunjika. Kama zinavunjika, mahusiano mengi yanavunjika, maana yake yameshindwa kuendelezwa, ingawa yalikuwa rahisi kuanza. Na watu wengi ni mahodari wa kuanzisha.
Anzisha.
Watu wengi hata kwenye mahusiano ya kindoa, watu wengi ni mahodari wa kuanzisha. Wakisha yaanzisha sasa kuyashikilia, maintaining, sasa maana yake kuyatunza, kuyalinda. Baada ya kuyalinda wakayaendeleza, ndio inakuwa shida. Kuyaanzisha wengi ni mahodari hapo kwenye kuanzisha. Biashara nyingi watu wanaanzisha kwa mwaka, unakuta kwa mwaka ukiangalia biashara zilizoanza mwaka huu au zilizoanza mwezi huu ziko nyingi. Lakini sasa baada ya kuwa, kwa sababu alipoanza biashara automatically alianzisha mahusiano ya kibiashara na watu, majirani, wateja wanaofanya naye biashara pamoja, yalianza mahusiano. Lakini sasa kuyalinda na kuyaendeleza ndio inakuwa shida, kwa sababu kwenye kuyalinda ndipo panahitaji sasa jinsi gani unahusiana, uhusiano wa hawa watu watano wanaokuzunguka, una kila mmoja unahusiana naye vipi? Kila mmoja na mchango wake. Mchango wa kila mmoja sasa unakuja kwa kiwango gani? Ndio inakuja kwenye sehemu ya kuyalinda. Kwa sababu shida kubwa Labda niseme tu kwamba ukitaka kulinda mahusiano baada ya kuyaanzisha, ukitaka kulinda mahusiano yoyote, yawe ya kibiashara, yawe ya kimahusiano mengine tofauti, kwa sababu nasema tunafundisha biashara lakini pia nafundisha saikolojia, tuko tunachanganya vyote viwili ili upate kuelewa. Ili uyalinde mahusiano yoyote, haihitaji kwenda kwa mwalimu ufundishwe sijui nini. Pati zimekuwa nyingi sasa hivi, umeshaoa, una mke, una miaka 10, unapelekwa pati ya mahusiano, unapelekwa sijui wapi kwenda kufundishwa jinsi ya kumpenda mkeo uliyempenda kabla. Wakati unampenda hakuwepo, lakini leo anakufundisha jinsi ya kumpenda. Sawa, inawezekana, lakini unachopaswa kuzingatia ni kujali utu. Principle ya mahusiano yote yani ni kujali utu, kwa sababu ukienda kwenye biashara unaongelea vitu.
Utu, unazungumzia utu gani?
Ili biashara izae, vitu havizai. Nisikilize. Ili biashara izae, vitu havizai. Vitu havizai utu, ila utu unazaa vitu. Ili biashara ikue na iendelee, jali utu, acha kujali vitu. Shida iko hapo. Nitakupa mfano. Leo watu tunawadharau watu tunaowaona wanafagia barabara. Lakini anayefagia barabara anasababisha wewe usiugue mafua, lakini ugundui hilo, humpi heshima yake, unamdharau. Yule uliyemwajiri nyumbani kukatia bustani pale na kutengeneza, mara ngapi umewahi hata kumshukuru kwa kazi aliyofanya? Wewe ukifika tu unaingia unaona sawa, humshukuru, hujali utu, kwa sababu tu unamlipa fedha. Si kweli. Upo hapo ulipo kwa sababu kuna watu walikubali kukaa kwenye nafasi zao, we ukapita. Laiti, fikiria umetoka nyumbani umepanda daradara. Yule dereva amekwepa madaraja mangapi kukufikisha ofisini? Dereva angeliweka mtaroni kwenye daraja, ungefika ofisini? Usingefika. Lakini ulipofika umemshukuru kwa sababu umempa nauli, hujathamini utu wake, umethamini nauli uliompa, umeona huyo wa kazi gani. Unapata picha? Sasa kuna watu ambao tumefika hapo ulipo, biashara inakuwa kwa sababu kuna watu wanakubali kukaa kwenye nafasi zao. Wateja wanakubali kukaa kwenye nafasi za uteja, mashujaa wanakubali kukaa kwenye nafasi za mashujaa, wale wanaofanya biashara pamoja nawe, washindani wako wanakubali kukaa kwenye ushindani, kukupa changamoto ukweli. Ndio maana unafika hapo ulipo. Kwa kila mmoja leo umefika hapa ni mtangazaji, kuna mwalimu aliyekuwa anakufundisha shuleni, sawa? Lakini kuna kiranja aliyegonga kengele, we ukawahi namba, humkumbuki leo, lakini alikuwa anagonga kengele kukuwaisha we shuleni. Leo yeye alifeli pengine masomo, we ukafaulu, leo uko hapa, humkumbuki hata yule kiranja, na unaona kawaida. Lakini ana nafasi yake, alikuwa anawahi saa 11 kugonga kengele, anaamka yeye ili akuamshe wewe, lakini wewe umesahau, umesahau. Sasa njia pekee ya kufika mahali ni kuthamini utu. Njia pekee ya biashara yako, mahusiano yako ya kibiashara kukua, hawa watu watano wote washikilie ambao wanakuzunguka kwenye biashara, ni kuthamini utu. Kadri unavyothamini utu ndivyo utakavyopata vitu. Biashara yako, mtu akija kwenye biashara ukamkarimu vizuri, ukamthamini hata kama amepungukiwa fedha, ukaongea naye vizuri, unamwambia sasa unakuja hapa una shilingi 50, nikusaidieje? Hili duka wanakuja wenye hela zao. Unathamini kitu kabla ya utu. Kuja kwenye duka lako, kwenye biashara yako, thamini kwanza utu wake, bila kujali ana shilingi ngapi, bila kujali ananunua pipi, ananunua kitenge, ananunua gari la milioni 10, ananunua pipi ya shilingi 10. Thamini utu wake kwanza, mthamini kwa utu wake, kwa sababu pale ulipo ni muunganiko. Newton aliwahi kusema, nimefika hapa nilipo kwa sababu nimesimama kwenye mabega ya watu hodari wenye nguvu. Sasa jiulize, Newton alikuwa na watu anaowaheshimu ambao aliamini amesimama juu ya mabega yao, lakini hao watu sisi leo hatuwafahamu. Tunamfahamu Newton, lakini Newton kuna watu alikuwa anawasalimia na anaheshimu kabisa, lakini sisi hatuwafahamu leo. Lakini yeye alikuwa anawafahamu kwamba kuna master wapo waliokubali yeye kufika pale. Kwa Newton angeliwadharau hawa wenye nguvu asingefika pale. Umenielewa? Kwa cha kwanza, thamini utu, yani hakuna siri nyingine. Iwe ni biashara, yawe mahusiano ya ndoa, yawe, acha kuangalia gari uliompa, nyumba uliomjengea, acha kuangalia shule uliomsomesha, nimemlipia ada mimi tangu form 1 mpaka leo, sijui ni, acha kuangalia vitu, vitu haviwezi kuzaa. Utu unazaa vitu. Ukithamini utu, automatically unathamini Mungu, kwa sababu mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Unapothamini utu unathamini umungu.
Unapothamini umungu, unathamini nguvu asili. Unapothamini nguvu asili, ile nguvu asili ya uumbaji ndio nguvu ya uzaaji. Utu unazaa vitu, lakini vitu havizai utu hata siku moja. Kwa siri pekee, baada ya kuanzisha, ukishaanzisha tu, kwa maana kama ni biashara, kama ni mahusiano ya ndoa, ukishayaanzisha ili yadumu, ili uyalinde, ili yaendelee, ni siri moja tu: thamini utu. Thamini kila mmoja anayekusogelea, awe ni mfagiaji. Umekwenda interview, umekuta watu wamefagia, kuna mtu amefuta kiti vumbi, hukupiga chafya, pengine una allergy na vumbi. Ungefika kwenye kiti chenye vumbi, ungepiga chafya, interview usingefanya, ungerudi nyumbani. Mafua yanatiririka namna hii, huwezi, macho yanatoa machozi, mafua yanatiririka, huwezi kufanya interview, ungerudi nyumbani. Lakini kuna mtu amefuta kile kiti pale, ukakuta hakina vumbi, ukakaa ukafanya interview ukafaulu. Leo unamuona hana maana, lakini kumbe angeacha kufuta vumbi, hiyo interview usingefanya. Kwa hiyo kikubwa katika vyote nikwambie ndugu yangu, thamini utu, utakuzalia vitu. Ukithamini utu kwenye biashara, utazaa vitu vingi kwenye biashara, maana biashara ni vitu. Sasa vitu havizai.
Kwa hamna pati rahisi hapo
Kiuhalisia, pati ambayo wengi wanaiona ni rahisi kwa mtazamo, wanaiona ni rahisi, lakini ni kuanzisha.
kuanzisha,
Lakini kuanzisha ndio kugumu, kwa sababu ukianza kimakosa utalinda kimakosa, utaendeleza kimakosa, na yataisha kimakosa yale yale, na yataisha kwa haraka.
utamaliza na itakwisha kwenda kwa haraka
Sasa wengi wanafikiri kuanzisha ni rahisi na wanaiona rahisi, lakini kiundani kuanzisha ndio kugumu kuliko vyote. Ingawa wengi hata kwenye mahusiano,
sana. Msingi wa nyumba, usalama wa nyumba uko kwenye msingi.
yes, wengi hata kwenye mahusiano ya kawaida ya mtu na mwenzi wake wanakimbia, wanaona kuanzisha ni rahisi, lakini matokeo yake anaanzisha kimakosa, anakuja kulinda kimakosa, anaendeleza kimakosa, na inaisha kimakosa kirahisi tu, na hayadumu tena. Hayawezi kudumu kwa sababu anakuja kulinda kufanyaje wakati tayari ameanzisha kimakosa, ameweka msingi kwenye mchanga, alafu anakuja kunyanyua gorofa juu na kuweka vigae wakati chini kuna mchanga. Kwa pati ngumu na ya muhimu ni kuanzisha. Biashara yako unaianzishaje? Mahusiano yako ya kibiashara umeyaanzishaje? Kama ulianzisha kwa rushwa, umemhonga mtu ili uweze kupata mahusiano naye, ni bosi fulani wa TRA, sijui ni nani, sijui ni umemhonga hela, umeanzisha kimakosa. Hayawezi kuja, huwezi kuja kulinda, utaendelea kulinda kwa hela, kwa rushwa, ili kwa sababu ulimpata kwa kumhonga, utaendelea kulinda, huwezi tena kuja kumletea sera za haki, habari za haki, haki itoke wapi wakati ulianzisha kwa rushwa? Utaendelea kulinda kwa kumpa hela tu, kwa kumuhonga, na matokeo yake utaendelea kuhonga mpaka mtaji utafilisika. Na ujue mtu uliyemuhonga haridhiki pia, anakugeuza wewe kuwa biashara yake. Kesho akiona umekuwa mgumu kumpa, anatuma ndugu yake ambaye si anajua madhaifu yako, anaya expose kwa mwingine. Huyo mwingine akija, anakuja anajua madhaifu yako, wewe ulipagi kodi, unakwepea hapa, unakwepea hapa, anapita mle mle, inabidi naye umzibe mdomo kwa staili yako uliyozoea. Matokeo yake ni mtaji unalika. Kwa ukianza kimakosa, mahusiano yako na maafisa wa kibiashara na wateja wako, mahusiano yako na majirani, mahusiano yako na mashujaa walioamua, ulianza kwa uongo, uliwadanganya watu wakaamua kuibeba biashara yako kwenda nayo kokote, alafu kumbe uliwadanganya. Let's say leo kuna network marketing inafanya kazi sana. Umeanzisha network marketing kwa uongo, watu wameibeba, wamekubali wao kutangulia mbele, wanapigwa maswali wao, wananadi wao, kila kitu utafikiri ni ya kwao. Ukimkuta yule mtu wa network marketing utafikiri biashara ni ya kwake, kajitoa kuwa shujaa wa yule mwenye kampuni, alafu kumbe wewe umeanzisha kwa uongo. Mwisho wa siku unamtapeli huyu shujaa. Unategemea nini? Kuanzisha ndio pati ngumu kuliko watu wanavyofikiri. Ukianzisha kwa usahihi, utalinda kwa usahihi, utaendeleza kwa usahihi, na mafanikio utayaona.
Asante sana. Na nafikiri hapa kuna baadhi ya makosa ambayo tunayafanya haswa katika kuanzisha, na nafikiri mengi umeyazungumzia.
Ya
Kwenye kuendeleza, kulinda na kuendeleza, makosa gani ambayo tunayafanya pengine tunakuja kushindwa kulinda mahusiano, sasa yanakwenda na kufa?
kwenye kulinda na kuendeleza,
Na naamini ukishashindwa kulinda maanake hakutokuwepo na muendelezo.
kuendelezaji unakuwa haupo. Kwenye kulinda, shida tunayokuja kupata tabu ni kwamba mtu akishaanzisha biashara yake ikakua, akaanza kuona kamtaji kanakuwa, anasahau utu, anaenda kwenye vitu. Yaani hata wale ambao walimsaidia Wako pamoja naye. Wateja wa shilingi 100, 200, 300 sasa anaona sio wateja. Tunaona hii hata makanisani, hata misikitini. Mtu anaanza na washirika watatu, anawathamini sana, anawatembelea nyumbani, anawafata. Ikiwa Jumapili ukikosekana unapigiwa simu, unafatwa, unaulizwa kwa nini? Itakuwa ni shetani huyu, unafanyiwa na maombi. Wakifika washirika 100.
Sasa atawezaje mmoja na kutembelea?
Wakifika washirika 100, sasa yale madaraka badala ya kuyashusha sasa kwenda kwa wale wazee wa kanisa na watu wengine kwenye zile jumuiya watembeleane, inakuwa haipo. Anaanza kuona wale wenye kipato tu, 10 bora ya wenye kipato ndo wanajulikana, ndo wanapigiwa simu, wanaotoa michango mikubwa mikubwa ya ujenzi ya nini, wale ndo wanapigiwa simu.
Wamechokoza wachungaji.
Wakikosekana ndo wanaonekana. Tunakwenda kwenye biashara, ni saikolojia, ni kote, ni tabia. Saikolojia ni sayansi ya tabia, ni kote, kwenye misikiti, kwenye biashara. Ulianza na kakibanda, ulikuwa na wateja watatu unawabembeleza. Mteja mpaka unamjua na jina. Asubuhi unajua anakulaga matunda asubuhi, unawahi kwenda kumkatia matunda asubuhi. Biashara limekuwa banda kubwa. Yule mteja wa asubuhi tena akikupigia simu, wewe asubuhi ujue mimi nimepumzika na mwenzi wangu bwana. Wakati ndiye ulianza naye, leo umejua kuna mwenzi. Unanielewa? Umeanza kuthamini vitu. Ukimuuliza kwa nini? Anachukuaga ndizi za 1000 tu. Mimi kuna wateja wangu wanakuja saa 6 huko wanachukuaga nani tenga zima bwana. Umesahau hiyo 1000 ndio ulianza naye, umeanza umesahau utu. Kuthamini utu wake, unaenda kuthamini vitu kwamba huyu anachukua tenga, huyu anachukua nini. Sasa matokeo yake unaanza kuwapoteza hawa wadogo wadogo. Na hao wadogo wadogo ndio wengi. Na ndio siri ya biashara. Ukiwakusanya wadogo wadogo wengi wanakupa kikubwa. Sasa watu wengi wakishaanza biashara ikianza kukua, hawa wadogo wadogo ambao ni wengi anaona hawana maana. Angalia waliofanikiwa wote ambao biashara zao zinazidi kukua kwa kasi. Mfano mzuri Tanzania hii, chukua watu wa vinywaji, chukua watu wanaotengeneza pipi na biskuti, wanaangalia wateja wadogo wadogo kila siku, wanajaribu kutengeneza kushuka chini zaidi. Leo nani zile ice cream tulizokuwa tunakula mashuleni zile, watu wameboresha, wamefunga kwenye paketi, wanauza 500, wanazunguka mabarabarani huku wanaziuza. Sawa? Yaani wanaangalia mtu wa chini, ile shilingi 100, 200 mpaka 500 pale, mpaka 1000, kwa sababu Watanzania wengi wako hapo kwenye 100 mpaka 1000. Anawaangalia hao zaidi. Wewe unayekwenda kuchukua mabando, yeye lengo lake anaye promo inalenga huyo wa chini. Sijui matangazo yote yanamlenga mlaji wa mwisho. Nini? Halengi watu wa juu. Lakini wengi sasa ambao wanakuja kufanya biashara, akipiga hatua kidogo tu wale wa chini anawasahau. Anaanza kuangalia wateja wake wa jumla, anaanza kuangalia wanaochukua mzigo mkubwa, anaanza kuangalia wale wengine wa chini ambao ndio wengi na ndio ambao wanaifanya hii biashara yako iwepo. Anawasahau.
Asante Nyagabona.
Asante sana. Naitwa Nyagabona.
Asante. Asante.
Yeah.
Mimi naitwa Renalda. Tumshukuru Mr. Nyagabona, tumejifunza mengi, umuhimu wa kuanzisha, kulinda na kuendeleza mahusiano. Lakini kumbe msingi mkubwa wa haya yote ni kwenye kuanzisha. Ukianza vibaya una asilimia nyingi za kumaliza vibaya tena kwa muda mfupi. Sasa ndivyo nasema kwamba hata jali utu.
Wajali utu.
Nasema cha msingi jali utu.
Yes.
Unaweza ukawa ulikuwa mwanzoni unajali utu, lakini baada ya kuwa na wateja 200 sasa mwenye 100 si mtu tena.
Unaanza kujali kitu.
Sasa hapo umekuwa unajali vitu vyako kwa sababu unajali wingi wa vitu ambavyo unapata na si utu.
Ukijali vitu unaanguka, ukijali utu vinaleta vitu.
Asante sana. Karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Nishukuru timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki. Alikuwepo hapa Shuklavet, alikuwepo pia Victoria Huseni na watu wote ambao wamefanikisha vipindi hivi na timu ya online. Asanteni sana. Mimi naitwa Renalda, nikutakieni jioni njema. Kwaheri.
No comment.
Tando isamba.
Yani track after track.
Habari watoto.